Naitwa Eda Wanyonyi, ni mwalimu ambaye anastaafu leo. Hii ni siku yangu ya mwisho kuwa shuleni na nashukuru Mungu kwa hiyo. Na kwa hii nafasi ningependa kusema asante kwa mwalimu wetu mkuu kwa kuniandalia hii sherehe, imefana na nimeshukuru sana na Mungu azidi kumbariki. Na hata nami ninahimiza walimu wenye bado wanafunzi wenye bado wako kwa system wakuwe watu wenye bidii kwa kazi yao na wafanye kazi kwa bidii na wajue ya kwamba hiyo ndio Mungu amewatuma, na wasiwachilie watoto, watunze hawa watoto na wawapende kwa njia zote. Nashukuru sana nashukuru sana kwa ajili ya hii siku. Nashukuru walimu wote kwa mapenzi na upendo wote ambao wamenipa, na nasema asante kwa TSC. Sasa nimestaafu na nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, na Mungu atazidi kuwalinda na kuwabariki waliobaki.
Mimi ni Captain Simon Nambale, nahudumu katika shule hii kama chaplain na pia katika kanisa la Jeshi la Wokovu Makutano. Tumekuwa katika sherehe ya Madam Senior Teacher wa shule hii ya Makutano na tumeweza kukamilisha vizuri. Na katika hali hiyo ningalipenda kuongezea kwamba natoa wito kwa wazazi wa shule ya Makutano, natoa wito kwa wazazi wa shule zingine kwamba wakaweze kuwatunza watoto wanapokuja katika likizo fupi. Kwa hivyo wazazi tuwe waangalifu, wawe karibu sana kwa watoto, wawashauri watoto, wawaelekeze watoto jinsi ipasavyo, ili kwamba watakaporudi baada ya likizo fupi wawe ni watoto ambao wako tayari na masomo yao. Asante sana na Mungu awabariki.
Josephine Masinde, mwalimu mkuu wa shule ya Makutano Comprehensive School. Nataka kuchukua hii nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ameleta senior teacher wangu. Amekuwa mwalimu mzuri, alikuwa mwalimu mwenye anajituma, alikuwa mwalimu ambaye anapenda kazi yake na hata kupenda wanafunzi kwa jumla. Wakati mwingi kama niko nje, alikuwa anafanya kazi yangu kama mwalimu mkuu. Najua amefanya kazi mzuri, mimi namuombea Mungu aweze kumuongoza, amuweze kumlinda hata anapoenda kuhudumu huko nje, wacha Mungu amuongoze. Kwa wakati huu watoto wanaenda kesho nyumbani kwa ajili ya short half term, naihimiza tu wazazi waweze kulinda watoto wao na Jumatatu waje wote, kwa sababu shule itaendelea Jumatatu na masomo itaendelea hivyo hivyo. Mungu awabariki.